أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya jana ya tafsiri katika surati Hud tulijifunza aya kadhaa, hasa katika eneo ambalo linasimulia kisa cha Nabii Nuhi alayhi salam. Tumeona katika darsa yetu ya jana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Nuhu kwamba atengeneze jahazi, na Mungu akasema wasna'il fulka bi'ayunina wa wahina, natengeneza jahazi kwa uangalizi wetu na mwongozo wetu. Wala tukhatibni fil ladhina dhalamu, na wala usinizungumzie kuhusu wale waliodhulumu. Innahum mughraqun, hakika wao ni wenye kuzamishwa. Na tukasema kwamba mpaka dakika ya mwisho ile huruma ya nabii wa Mwenyezi Mungu kwa watu wake ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaka Nuhu alayhi salam asimzungumzie kuhusu wale waliodhulumu, kwa sababu nia ya Nuhu ilikuwa ni bado kutaka watu wale wapate rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya 38 Tukaona Mwenyezi Mungu anasimulia wayasna'ul fulka, akaendelea kuwa anatengeneza jahazi. Wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi, na kila ambapo walikuwa wakipita wale wakuu wa mji katika watu wake, sakhiru minhu, wakimfanyia kejeli. Qal, akasema Nuh, in taskharu minna, ikiwa mnatufanyia kejeli, fa inna naskharu minkum kama taskharun, sisi vile vile tunakufanyieni kejeli kama mnavyotufanyia kejeli. Ndipo tuliposema kwamba kufanyiana kejeli ni jambo lililokatazwa katika Qur'ani, lakini kawaida mshindi ni yule ambaye atafanya kejeli ya mwisho. Kwa hivyo hatimaye kejeli ilikuwa ni kwa wale walioangamia. Na maisha ya duniani, kama tulivyosoma aya nyingi za Qur'ani, Mungu anasema kwamba wale waliokufuru wamepambiwa dunia na wanawafanyia kejeli wale walioamini, kwa kule kuwa walioamini wana tabia ya kujizuia na vile vya haramu, na wale waliokufuru huogelea katika haramu na kuwaona hawa ambao hawafanyi vitendo vyao kwamba ni watu wasioelewa maisha, na hivyo huwafanyia maskhara na kejeli. Kisha Nuhu akasema, fasawfa ta'lamun, hivi karibuni mtajua, man yatihi adhabun yukhzihi, ni nani itakayemjilia adhabu itakayomhizi, itakayomdhalilisha. Wayahillu alayhi adhabun muqimun, na ambaye itamshukia adhabu ya kudumu, manake hakuna kurejea tena. Kisha tukaingia katika aya hatta idha jaa amruna, mpaka ilipokuja amri yetu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wafarat tanur, tanuru likafuka maji. Na tukasema kwamba baadhi ya ulamai wamesema hili ni tanuri ambalo lilikuwa nyumbani kwa Nuhi alayhi salam. Mungu anasema qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnain wa ahlak. Na hapa nitapenda kidogo nisahihishe kosa ambalo jana nililisema katika aya hii ili tuweze kwenda sawa sawa. Qul nahmil fiha, tukamwambia beba ndani ya jahazi hilo. Tumesema kwamba ulamai wamesema kwamba ndani ya jahazi sio alaiha bali ni fiha, ni kwa sababu jahazi hilo kwa wakati ule lilionekana ni la kisasa sana, ambalo lilikuwa na matabaka, lilikuwa na gorofa. Kwa hivyo kilichotakiwa ni kuingia ndani ya jahazi. Kuna sehemu ya binadamu, kuna sehemu ya wanyama, kuna sehemu ya wadudu, kuna sehemu ya ndege. Ni umamun, kulikuwa kuna umma zaidi ya mmoja. Sasa min kulli zawjaini ithnaini, min kullin, katika kila kitu. Manake Mungu hakusema min kulli zawjaini, bali amesema min kullin zawjaini ithnaini, yani katika kila kitu. Zawjaini ithnain, viwili wili, kike na kiume. Wa ahlaka, pamoja na ahli zako. Na hapa ndipo ambapo tuliporejea tena tafsiri nyingine tukagundua kwamba kauli sahihi ahlaka na ahli zako. Hili ndio ambalo nalisahihisha leo hii katika darsa yetu, na linathibitisha kwamba Nuhu alikuwa na watoto zaidi ya yule aliyeangamia kama tutakavyoona. Kwa hivyo Nuhu hakuwa na mwanaye tu yule ambaye baadhi ya mufassirin wanasema kwamba jina lake lilikuwa ni Kanaani, bali alikuwa na zaidi ya yule mtoto mmoja.
Na hivi ndivyo ambavyo riwaya nyingi zinazungumza. Sasa haya ni masahihisho kama nilivyosema. Mungu alimwambia qul nahmil fiha, beba ndani yake, min kullin, katika kila kitu, zaujaini ithnain, wawili wawili, jike na dume, kiume na kike, katika kila aina. Wa ahlaka, lakini vile vile na ahli zako. Illa man sabaqa alayhi alqawlu, hii ni istithnai, ila yule ambaye imethibitika juu yake hukumu katika ahli zake, ambaye ni mkewe na mwanaye mmoja. Hawa hawatopanda katika jahazi. Nadhani tuko pamoja hapo. Illa man sabaqa alayhi alqawlu, ila yule ambaye tayari imetangulia hukumu juu yake au dhidi yake, ambaye ni mwanaye mmoja lakini na mkewe. Waman amana waman amana, na aliyeamini. Kwa hivyo kwanza chukua katika kila kitu viwili viwili, kike na kiume, na ahli zako, kasoro wale ambao wamehukumiwa kutokuingia, na chukua walioamini katika watu wako. Wama amana ma'ahu illa qalil, Mungu anasema na hawakuamini pamoja naye ila wachache, yani ila watu wachache. Ndipo tuliposema kwamba kwa kadri takriban ya watu 80 kwa miaka yote ile alofanya kazi yake. Kwa hivyo leo tunaendelea na darasa yetu kwamba Nuhu tayari kishapanda jahazi, yeye na wale wote ambao Mungu kamuagiza awapakize. Na Qur'ani inaeleza kwa mukhtasar, haielezi kila kitendo. Hii ina maana kwamba safari inaanza kuondoka sasa na wale wote waliopanda katika jahazi. Waqala rkabu fiha, akasema Nuhu kuambia watu wake, irkabu fiha, pandeni humo ndani ya jahazi hili. Bismillahi majriha wa mursaha, kwa jina la Allah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kuanza kwake safari na kusimama kwake. Haya ni maneno ya Nuhu na ndiyo kianzio cha safari. Bismillahi majriha wa mursaha. Kwa hivyo safari ya Nuhu ilianza kwa bismillah, na maana ya bismillah ni kwa jina la Allah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na sisi tulifanya darsa kamili mwaka jana kuhusu bismillah, na tukasema kuna Allah na kuna ismullah. Napenda mara nyingi kwa yule mwenye haja zaidi aombe ili aweze kurushiwa, aweze kusikiliza, ili tusiwe tunarudia mara kwa mara. Lakini hadithi ni nyingi zinazozungumza kwamba amali yoyote ile njema atakayoianza mja bila kutaja jina la Mwenyezi Mungu, naomba tusikilizane, sio bila kumtaja Mungu, la, bila kutaja jina la Mwenyezi Mungu, fahuwa abtar, amali ile itakuwa ni butu, itakuwa haina baraka. Kullu amrin dhibalin, riwaya nasema kullu amrin dhibalin, kila jambo ambalo ni muhimu akalianza mtu bila kuanza kwa bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, fahuwa abtar, jambo lile litanyimwa baraka, litakuwa butu. Sasa kwa nini ni ismillah sio Allah? Sisi hatuanzi billahi, billahi rahmani rahim, tunasema bismillah. Tulizungumza kwa kirefu ismu nini maana yake, na watu albasriyuna katika ulamai wa lugha ya Kiarabu Wanasema linatokana na nini? Al-Kufiyuna wanasema linatokana na nini? Tukasema, tukachanganya kauli mbili zote hizi kwamba ismu minasumuu na ismun minasima. Ismu linatokana na neno kunyanyuka, ala samai sama Muhammad, yani irtafa. Kwa hivyo jina linamnyanyua mtu. Ukisema ya Ahmad, ya Jaafar, kuna hadhi fulani katika lile jina kwa yule anayeitwa. Lakini ni alama minasima, alama ya mtu ni kitambulisho. Kwa hivyo Mungu hasemi sabbihillah, anasema sabbih isma rabbik, yani sabbih isma. Na tukaona namna ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali alibadilisha majina ya baadhi ya sahaba. Tukaona namna ambavyo Mtume aliacha kupita baadhi ya njia kwa sababu ya majina mabaya, jina la eneo, jina baya, Mtume akabadilisha njia. Kwa hivyo ina maana tu si kwamba binadamu apewe jina zuri, hata maeneo pia yapewe majina mazuri. Kwa hakika ni mada ndefu, sitaki kuizungumza kwa undani kwa sababu tutapoteza muda, lakini tulizungumza sisi kwamba sisi kila kinachosemwa kinatamkwa, kina taka, kina energy ambayo ile energy inaweza ikawa ni positive au negative. Kila mara tunarudia. Sasa wewe unapita mahala panaitwa Mchambawima, jina la mahala, na hasa wenzetu wa pwani, ilikuwa hakuna jina hata zuri la kuita mahali pale, mtu akipita apate baraka za sehemu ile. Majina yanabeba baraka. Na tukasoma riwaya ambayo inasema kwamba pakiwekwa chakula katika nyumba, pakawepo mtu anaitwa Muhammad au Ahmad, Mwenyezi Mungu hushusha baraka katika nyumba ile. Na Mtume vile vile akatuchagulia namna, akatuelekeza namna ya kuchagua majina. Sasa ismullah, unapoomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu unasema ya Ghaffaru. Lile jina Ghaffaru linasaidia wewe kupata maghfira. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu kwa sifa inayofanana na tatizo lako. Ukiwa ni mgonjwa unasema ya Shafi, ewe mwenye kuponya, si ndio? Maana ndio majina ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa mahala unahitajia huruma ya Mungu unasema ya Rahman. Ukihitajia nusra ya Mwenyezi Mungu unataja vile vile sifa yake katika hilo. Lakini ukisema ismullah, Allah, linakusanya yale yote. Kwa hivyo neno Allah linakusanya Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaimin, yote majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni majina ya nani? Allah. Zote ni sifa za nani? Allah. Kwa hivyo ismullah, kama ukisema Ar-Rahmani unashushiwa rehma katika dua yako, na ukisema ya Ghaffaru unateremshiwa maghfira. Ukisema ya Qawiyun, Mungu anakupa nguvu katika jambo lako. Haya, je, ukisema ya Allah unayapata yote, kwa sababu yote yako ndani ya Allah. Kwa hivyo ismullah ni kitambulisho na ni alama na ni kinga. Kwa hivyo naombeni mrejee katika darsa lile, nadhani ilikuwa ni darsa mbili kwa pamoja, haikuwa darsa moja. Na tukasema katika ruqya, mtu kabla hajalala au katika hali yoyote ile aombe kwa kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Hii imepokelewa kwa Ahlul Bait na kwa Waislamu kwa ujumla, kwamba ni dua nzuri ya kuomba Muislamu anapotoka nyumbani kwake, anapolala, anapoamka, anapoona balaa yoyote ile, aseme hivi: bismillahi alladhi, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye la yadhurru ma'asmihi shay'un, hakidhuri chochote kile pakiwepo na jina lake hili, chochote kile hakidhuru, fil ardhi wala fis sama, ardhini wala mbinguni, wa huwa samiul alalim, na yeye ni msikivu mjuzi. Hii ni dua muhimu sana, tuizoee, tuisome. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'u al-alim. Na Ahlul Baiti wamepokea vile vile riwaya nyingine, la bismillahi alladhi la yadhurru ma'ahu sammun wala da'un, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye likiwemo hili jina la Mwenyezi Mungu pamoja na sumu au na maradhi havitodhuru. Kwa hivyo hii safari sasa ya Nuhu anaanza kwa bismillah. Ina maana nini? Ile bismillah ni kinga katika ile safari. Mawimbi yote yale, gharka ile kubwa, lakini bismillah ilitangulia. Bismillah majriha, kwa jina la Mwenyezi Mungu majriha wa mursaha, kwa maana ya kuondoka kwake na kusimama kwake. Hivi ndivyo ambavyo safari ya Nuhu na watu wake katika jahazi ilivyoanza. Kwa hivyo Nuhu aliwaambia, waqala arkabu fiha, pandeni, akawaambia pandeni ndani ya jahazi hili, bismillahi, kwa jina la Allah, majriha, kuondoka kwake, wa mursaha, na kusimama kwake. Inna rabbi, hakika Mola wangu mlezi, la ghafurur rahim, ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa rehma, ni mwingi wa kusitiri matokeo mabaya ya adhabu kama tulivyoeleza, na ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo kule kuwaokoa amewaonea huruma, lakini kuna dhambi gani iliyofanyika? Bila shaka kama tulivyoeleza sana huku nyuma kwamba binadamu anapopata neema ya namna ile ya kuokoka wakati ambapo umma uliobaki umeangamia, anaweza kuingiwa na kibri na kuhisi hali fulani ya ufahari. Kwa hivyo kuomba istighfari ni kuzuia uwezekano wa kibri na kufanya maasi. Ndio yale idha jaa mpaka fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kwamba baada ya nusra na ushindi asiingiwe mtu na fakhri na kiburi, arejee kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha. Kwa hivyo Nuhu akawaambia watu wake, inna rabbi la ghafurur rahim, hakika Mola wangu mlezi ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kusitiri na kuondosha. Tulisema almighfaru ni kinga inayotumika katika vita, inayovaliwa katika kichwa cha mtu. Haya ndiyo aliyoyasema Nuhu ili kuanza safari yake. Taban, safari ile inaanza vipi? Inaanza baada ya maji kujaa. Kwa hiyo jahazi litaondoka lenyewe, sio? Kwa sababu jahazi halikukokotwa kuingia baharini, bali maji ndiyo yalokuja yakalinyanyua, lakini maji yale yalikuwa taratibu taratibu, kiasi kwamba kama tutakavyoona ilikuwa ina nafasi ya mtu pengine kupanda wakati ambapo maji yashaanza kujaa, kwa sababu ilikuwa ni taratibu. Sio suala la baharini kwamba meli uweze ukachelewa ukaikimbilia, sio? Ani ardhini maji yanajaa taratibu. Sasa safari imeanza. Mwenyezi Mungu anasema wahiya tajri bihim fi maujin kaljibali, jahazi hilo likawa linakwenda nao mbio Katika bahari, katika maji tuseme, linakwenda mbio, fi maujin kaljibali, pakiwa na mawimbi, ukubwa wa mawimbi yale ni kama mlima. Leo katika ukisikiliza vyombo vya habari wakitangaza hali ya hewa, wanasema mawimbi yatakuwa makubwa kiasi ukubwa wa mita 2, mita 3, hayo mawimbi makubwa, eh? Lakini hapa tunazungumzia mawimbi ambayo ni jabali, ni mlima. Ndivyo Mungu anavyosema, kaljibali, kiasi kwamba hata wewe uliokuwa katika jahazi, kama imani yako ni ndogo, utaogopa. Kaljibali. Mungu anasema wahia, na jahazi hilo, tajri bihim, linawapeleka, fi maujin, katika wimbi, kaljibali, kama vile mlima. Wanada Nuhu ibnahu. Kwa hivyo bado mambo yalikuwa, kwa sababu mwanae hakupanda lile jahazi, na mapenzi ya mzazi kwa mtoto anayajua yule mwenye mtoto. Kila mtu ana mapenzi kwa mwanae. Nuhu huyu wanaye wengine wako katika jahazi, lakini kuna aliyebaki, yeye yuko katika jahazi na anamuona. Mungu anasema na Nuhu akamuita mwanaye. Wakana fi ma'zilin, alikuwa mbali kidogo. Ya bunayya, katika lugha ya Kiarabu hii inaitwa tasghiri, Kiswahili wanaita udogoshaji, kudogosha kitu, yani kukifanya ni kidogo, kama vile kusema jumba ni likubwa sana, nyumba ni nyumba ya kawaida, kijumba, udogoshaji. Lakini katika lugha ya Kiarabu una maana ya atahabubu watahannunu vile vile. Yaani ukisema ya bunayya, sio ewe mwanangu tu, la, ewe mwanangu kipenzi, mpendwa. Kwa hivyo ukiwa na mwanao, na hili limo hata katika lugha ya Kiswahili, nyie jaribuni kutizama tu. Unapokuwa na mwanao anaitwa Saleh, ukamwambia ya Suwailih taal, Suwailih umedogosha, maana yake ni ewe Saleh, Saleh mdogo, lakini maana yake umemuita kwa upendo. Hata yeye mwenyewe akisikia anakuja kwa furaha na upendo, kwa sababu lile neno lenyewe lina maana ya upendo, linabeba. Na haya ndio matumizi katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Nuhu hakusema yabni, ewe mwanangu, alisema ya bunayya, ewe mwanangu mpendwa, kipenzi. Kwa hivyo alikuwa akimpenda mwanaye. Hapa ni ile hali ya kawaida ya binadamu, mapenzi ya mzazi kwa mwanaye, ewe mwanangu mpendwa. Lakini huyu mwanaye alimwamini baba yake? Hakumwamini. Kilichomfanya ni ile hali ya kibinadamu tu ambayo Mungu kaweka fitra. Fitra hii imo si kwa binadamu tu, hata mtetee ukienda kugusa kifaranga na kufukuza. Wanyama vile vile wana mapenzi na watoto wao. Kwa hiyo Mungu kaweka hii fitra. Sasa lile limemkuna sana Nuhu, na utaona kwamba hakusema ewe mke wangu, na mke wake katika walioangamizwa, lakini anasema ya bunayya. Kwa hivyo Mungu anasema wakana fi ma'zilin, na alikuwa mbali kidogo. Nuhu akamuita ya bunayya, ya bunayya arkab, ewe mwanangu panda, irkam ma'ana, panda na sisi. Na swali ni kwamba alikuwa anastahiki kupanda? Yeye hakuwa katika watu waliomwamini Nuhu. Irkam ma'ana, panda na sisi, wala takun ma'al kafirin, wala usiwe na makafir. Kwa hivyo alikuwa anataka kumtoa kule amwamini, sio kwamba alikuwa anataka kukhalifu amri ya Mungu.
Yani tablighi yake mpaka dakika ya mwisho ya kumshawishi mwanawe kuacha makafiri aingie. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Lakini mwanawe akawa kaidi. Qal, akasema saawi ila jabalin, mimi nitapanda juu ya mlima. Maji si yameenea chini, mimi nitapanda juu ya mlima. Kisha akasema ya'simuni min almai, mlima utanizuia na haya maji. Nitapanda mlimani juu, haya maji si yanaishia hapa tu, mimi nikiwa kule juu ule mlima utanizuia, utanilinda na maji. Nuhu akasema qal la asima al-yawma min amri llah illa man rahima, hakuna leo hii kulindwa kutokana na amri ya adhabu ya Mungu ila kwa yule aliyerehemewa. Kwa hivyo hata ukipanda kule wewe hutosalimika, kwa sababu leo hii hakuna atakayesalimika na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtoto wa Nuhu akakataa kupanda na akawa miongoni mwa walioghariki. Kwa hivyo alimwambia la asima al-yawma min amri llah illa man rahima wa hala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Walipokuwa wakizungumza Nuhu na mwanaye, wimbi likapita katikati baina yao, hala bainahuma, likapita katikati baina yao wawili, wimbi likawazuia wasionane, akawa katika walio zama. Subhanallah, Mungu anakupa taswira, picha kana kwamba unaona yale mandhari. Kwa hivyo alipata kuzungumza naye, yeye yuko katika jahazi na mwanaye pengine yuko katika eneo la muinuko fulani, na jahazi limeshaanza kuondoka. Kamshawishi aache makafiri aingie, kakataa. Katika mazungumzo yale likapita wimbi kubwa baina yao, hata likitoweka kisha angamia, kisha zama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wahala bainahuma almawj, basi likapita baina yao wimbi, fakana min almughraqin, akawa miongoni mwa walio ghariki. Waqila, hapa katika surati Hud Mungu kaeleza kwa mukhtasar, na visa vya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mara nyingi hurukaruka vipande vipande, na katika zile sehemu alizoziacha za katikati huwa zinafahamika kutokana na kipande cha maelezo kinachofuata. Hii ina maana ya kwamba tayari wameshaghariki na adhabu ishaenea. Aya inayofuata inaonyesha kwamba sasa kilichobaki ni kusimama lile jahazi, maisha mengine yaanze. Mungu anasema waqila, pakasemwa, na taban aliyesema anafahamika ni nani. Waqila ya ardhu ibla'i ma'aki, pakasema ewe ardhi yameze maji yako. Yale maji kwa mujibu wa aya nyingine ya Qur'ani ni kwamba yalitoka juu na yalitoka chini, na aya hii vile vile inathibitisha. Kwa hivyo pakasemwa waqila, pakasemwa ya ardhu bla'i ma'aki, ewe ardhi meza maji yako. Sasa kila hii haiwezi kutoka ila kwa yule ambaye anaweza kuamrisha ardhi, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anajulikana aliyosema, japokuwa hii ni mabniyun lil majhul. Waqila ya ardhu bla'i ma'ak, pakasemwa ewe ardhi meza maji yako. Wa ya samau, na wewe mbingu, aqli'i, acha kuendelea kushusha maji. Kwa hivyo mbingu ikazuia maji yake, ardhi ikayameza yaliyokuwa chini, kwa maana ya kwamba nchi kavu ikaendelea kuwa nchi kavu na bahari ikaendelea kuwa bahari kama kawaida.
Safari imekwisha, waloangamia washaangamia, adhabu ya Mungu ishapita. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema waghidha almau, maji yakazama yakapotea, ardhi ikawa kavu kama ilivyokuwa awali. Waqudhiya al-amru, hukumu ikawa imeshapitishwa. Hukumu ya nini? Ya kuadhibu wale walomkanusha Nuhu alayhi salam. Wastawat ala aljudi, jahazi likasimama juu ya mlima Judi. Aljudi ni jina la mlima, lakini ndio yale tuliosema kwamba ni mlima gani, uko wapi, katika nchi gani. Kuna ikhtilafu, baadhi ya ulama wameandika kurasa na kurasa, lakini ndio yale tunaosema ilmuhu la yanfa'u wa jahluhu la yadhur. Kujua kwake kupata maarifa ya hilo hakunufaishi na kutokujua hakudhuru. Ni mlima unaitwa Judi. Kauli nyingi sana zinasema ni Iraq, kaskazini mwa Iraq, kusini mwa Uturuki, na hasa katika mji unaojulikana leo hii kwa jina la Mosul, mji maarufu. Wanasema huu mlima ukijulikana kwa jina hilo Aljudi, pale ndipo ambapo jahazi lilikwenda likakita, safari ikakomea pale. Mungu hakusema ilianzia wapi, lakini Nuhu alayhi salamu akiishi Iraki, na ulamai wanasema kwamba ile gharqa ilihusu uso wa dunia wote, maji yalijaa. Haikuwa kipande cha ardhi cha eneo fulani tu, bali gharqa ilihusu uso wa dunia wote. Kwa hivyo jahazi limekwenda likakita na kusimama katika mlima huo, mlima Judi. Waliobaki sasa ni kina nani duniani? Ni wale ambao walikuwa katika dunia ndogo, jahazi. Sasa wanaachiliwa watoke katika dunia hii pana, waweze kuendeleza maisha. Walioangamizwa washaangamizwa, akiwemo vile vile mwanae Nuhu alayhi salam. Kisha Mungu anasema waqila, pakasema bu'dan lilqaumi dhalimin, potelea mbali kwa lugha ya Kiswahili, na waangamie mbali watu madhalim. Hii ni ishara kwamba Mungu hakujali kule kuangamia kwao. Mungu hakujali kwa sababu ilikuwa ni baada ya kuwaonya muda mrefu, miaka 950 wanaonywa tu, jamaa hawasikii chochote, bali wanafanya maskhara dhidi ya amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nuhu alayhi salam, kama tulivyosema, ule mshipa ule wa mapenzi ya mtoto ukamgusa. Suala ni kwamba kishaangamia mwanae, lakini kishipa bado kinamgusa. Nuhu akarejea kwa Mungu. Wanada Nuhun rabbahu, Nuhu akamuomba Mola wake, akamuita Mola wake mlezi. Faqal, akasema Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, innabni min ahli, hakika mwanangu ni katika watu wangu, hakika mwanangu ni katika watu wangu. Wa inna wa'daka alhaqu, na ahadi yako ni ya haki. Si kule Mungu alimwambia wa ahlaka, na watu wako, kwa maana ya familia yako. Sasa anazua hoja hapa kwamba inabni min ahli, Mungu uliniambia na watu wangu, familia yangu, kwani huyu mwanangu Kanaani si katika watu wangu, si mwanangu? Na tumeona akwali nyingi ambazo tulijaribu kujibu swali la jana la mwenzetu mmoja, na kwa hakika nilitangulia kulijibu kwa sababu nilikuwa na wasiwasi huo huo kwamba anaweza kuuliza swali tukasema utalijibu kisha asije. Kwa hivyo kuna kauli ya kwamba yule hakuwa mwanaye wa kumzaa, au kauli nyingine zinasema kwamba yule mama mwovu alizini, alifanya khiana, lakini Nuhu akidhania ni mwanaye. Kauli hii inapingwa na ulamai wengi, na kuna kauli ya Ibn Abbas, na jana tulieleza hili.
Na Ahlul Bait alayhimus salam nao wanaeleza kwamba huyu alikuwa ni mwanaye, sio mtu ambaye alitokana na baba mwingine. Sasa amezua hoja, ina maana kwamba baada ya gharqa yote ile na watu kutokomea, Nabii Nuhu bado alikuwa hana furaha ya kuona kwamba na mwanaye naye kaangamia. Kwa hivyo wanada Nuhun rabbahu, Nuhu akamuita Mola wake mlezi, faqala, akasema, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, innabni min ahli, hakika mwanangu ni katika watu wangu, familia yangu, wa inna wa'daka alhaqu, na hakika ahadi yako ni ya kweli, wewe ulisema utawaokoa watu wangu, wa anta ahkamul hakimin, na wewe ni mbora wa kuhukumu mambo kuliko wengine wote. Ahkamu kama tulivyosema ni superlative, yani kama kuna wenye kuhukumu basi wewe ni ahkamu, ni zaidi, ni mwadilifu katika hilo. Kwa hivyo utaona kwamba pamoja na kuwa anahoji, lakini anatambua kwamba Mungu ndiye mwenye kuhukumu hukumu bora kuliko yoyote. Kwa hivyo hata katika maneno yake kuna adabu na heshima, hakuna lawama tu kwamba Mungu Bwana, uliniambia kwamba utaokoa familia yangu na mwanangu huyu ni katika familia yangu, na wewe ahadi yako si ya kweli, na wewe ni mbora mwenye kutoa hukumu, ushatoa hukumu ya kwamba aangamie. Kwa hivyo kuna heshima ya kutambua cheo cha Mungu katika ile hukumu, lakini kana kwamba anataka ajue imekuwaje, kwamba pamesemwa hivi lakini likawa hivi. Hilo ndilo alolitaka Mtume Mwenyezi Mungu, na wala hakutaka kujadili hukumu ya Mungu, wala hakutaka kumlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inatufunza nini? Inatufunza adabu katika kuzungumza na Mungu, lugha ya adabu katika kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, wa anta ahkamul hakimin, na wewe ni mbora wa wenye kutoa hukumu. Qal, Mungu akasema, ndio yale ya jana tuliyozungumza kwa kirefu. Ya Nuhu, ewe Nuhu, innahu laysa min ahlika, hakika yeye huyo mwanao hakuwa katika watu wako, katika familia yako, au watu wako yeye hayumo. Kwa nini ewe Mwenyezi Mungu? Innahu amalun ghairu salihin, hakika yeye ana vitendo, ametenda vitendo ambavyo si vizuri. Hii ndiyo maana ya haya maneno, japokuwa lugha iliyotumika ni amalun, yeye ni amali. Lau tukifasiri neno kwa neno, hakika yeye ni amali isiyokuwa nzuri, hawezi kuwa yeye ni amali. Baadhi ya ulama wanasema ni mubalagha, wengine wanasema la, kuna maneno yaliyofichwa tu. Mubalagha yani kule kutia chumvi, Kiswahili wanasema mbalagha. Mbalagha maana yake ni kutia chumvi katika neno. Unaweza ukasema huyu bwana ni mshari, Kiswahili unasema huyu bwana ni mshari, na unaweza ukasema huyu jamaa ni shari tupu, yani ye mwenyewe shari. Kwa hivyo Mungu hakusema amefanya amali si nzuri, alimuita yeye mwenyewe kwamba ni amali si nzuri, yani akatumia lile jina lenyewe ambalo vitenzi vinatokana na lile jina. Innahu amalun, yeye ni amali ambayo si njema, yani yeye ametenda amali ambayo si nzuri. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kweli hakuwa mwema, alikuwa ni mwovu kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita hivyo. Baadhi ya ulama wanasema maneno yaliyofichwa ni haya, innahu dhu amalin ghairi salihin. Dhu amalin, yeye ni mwenye amali isiyokuwa njema. Kwa hivyo kumbe tu kuwa na amali isiyokuwa njema kumemtoa asiwe katika watu wa Nuhu. Ndio utamuona Al-Allama Sha'rawi katika ulama wa Ahli Sunna, utamuona Sheikh Sha'rawi na Sheikh Makarim Shirazi na wengine, wanapofika hapa wananukuu habari za Mtume na Salmanul Farisi. Sheikh Sha'rawi anasema hii alaka ya itikadi na amali ni kubwa zaidi kiasi kwamba Mtume alisema Salmanun minna ahlul bait. Salmani huyu Mfursi huyu ametoka huko kwao akahamia bara Arabu hapa Makka, minna ahlul bait, Madina minna ahlul bait, ni katika sisi ahlul bait. Kwa nini? Allah. Ni kwa sababu ya amal. Zile amali zake njema zimemfanya awe anatambulika kwamba ni katika ahlul bait, kwa maneno ya Mtume yenye ijmai ya Waislamu, muafaka baina ya Waislamu. Kwa hivyo mara nyingine inawezekana kabisa, na hili ni tatizo tunalo, mtu asitizame haki akatizama ujamaa. Mungu anataka utizame haki, usitizame ujamaa. Lau kama Mwenyezi Mungu angekuwa anatizama ujamaa, pasingeshuka tabati yada abi lahabin wa tabba. Huyu ni ami yake Mtume. Hakuna ujamaa, ni amal. Na Nabii Ibrahim alayhi salam alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, alipopitiwa mtihani, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, anasema nini? Wa idh btala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna, pindi Mwenyezi Mungu alipomtia mtihani Ibrahim kisha akatekeleza kama ilivyotakiwa, mchinje mwanao, akawa tayari kumchinja. Atammahunna qala inni ja'iluka linnasi imaman, akamwambia kwa kuwa umeweza kushinda mtihani, mimi nitakufanya kiongozi wa watu, imam. Ibrahimu alisemaje? Wa min dhurriyyati, na kizazi changu. Mungu hajakataa, kwa sababu Muhammad ni katika dhurriya ya nani? Ya Ibrahim. Maimamu Ahlul Bait ni katika dhurriya ya nani? Mungu hakukataa, lakini aliweka sharti, akasema la yanalu ahdi adh-dhalimin, madhalim hawatofikiwa na imama, uongozi huu katika dhurriya yako. Akitokea kuwa dhalim hafai. Kwa hivyo utaona hata mitume wa Mwenyezi Mungu mafungamano yetu na wao ni vitendo vyetu. Sio kuwa wewe ni sharifu au kutoka katika familia ya Kiislamu, bali ni kwa sababu ya amali zako. Zile amali ndio zitakulinda. Hivi hakuna watu wa kizazi cha mtume leo hii tunawaita masharifu watakaoingia motoni? Wapo. Kwa nini? Kwa sababu ya amali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyotufunza. Usiseme kwamba lakini jamaa yetu bwana alivyovifanya ni vituko, ile kuwa ni jamaa unasema lakini jamaa yetu. Ndipo Musailamatul Kadhabi alipodai utume. Yeye Musailama anatoka katika koo za Rabia. Rabia ni kabila, na kwa hakika Waarabu wakisema kabila ni makoo tu. Sasa anatoka katika moja ya koo za Rabia, Musailama al-Kadhab aliyedai utume. Wale watu wa Rabia, ukoo ule, walimuunga mkono wa mtume, bwana sisi tuna mtume na sisi, si wengine wana mtume na sisi tunaye. Kisha wengi walikuwa wanajua ni muongo, bali yeye mwenyewe anajua kwamba ni muongo, kwa sababu ilipofikia katika vita baada ya kufa mtume, vita, wale watu wake, baadhi ya watu wake wanamwambia kwamba bwana, fanya basi hata maombi na sisi tupate ushindi na tuungwe mkono na malaika. Maana yake mtume huwa anafanya hivyo, sio? Akasema amma dinu, ama ikiwa ni kuhusu dini, fala, acheni mambo haya, qatilu ala ahsabikum, nyie piganeni kwa sababu ya ukoo wenu. Sasa msemo ulikuwa hivi: kadhabu rabi'atin khairun indana min sadiqin mudhar. Kadhabu Rabia, hawa ukoo wa Rabia ulikuwa ukisema hivi, muongo wa ukoo wa Rabia ni bora kwetu kuliko mkweli wa Mudhari, yani kuliko mkweli wa ukoo wa Mudhar. Mtume ni katika Mudhar. Sasa hii ina maana gani? Kigezo ni wa kwetu. Kwa hivyo hata kama akiwa ni muongo mbora kuliko mkweli wao. Sasa ikifikia sisi mambo yetu ni namna hiyo, kwamba jamaa wetu, kwa sababu jamaa wa kimji ni mwenzetu, mtu wa mjini bwana, lakini jamaa yetu bwana, lakini anafaa kupewa kura, ni muhimu. Anafaa kuwa mbunge wetu kweli huyu? Lakini jamaa yetu bwana huyu. Kwa hivyo kuwa jamaa yenu ni bora kuliko kuwa anafaa kweli kuongoza watu akawafikisha kwenye malengo. Haya ni matatizo ambayo tunayo vile vile, kwamba akiwa jamaa yetu ni jamaa yetu tu, akiwa njitu la ovyo ovyo hatutizami, tunatizama kuwa ni jamaa. Ndio ile kadhabu Rabia khairun indana min sadiqin mudhar. Kwa hivyo hii inatufunza vile vile kutizama vigezo vya haki na uadilifu na amal badala ya kutizama vigezo vya kiujamaa. Tutizame namna Ahlul Bait walivyoelezea. Siku moja alikuwepo al-Imamu Ali ibn Musa alayhi salam. Mmoja katika masahaba zake akauliza swali kuhusu innahu amalu ghairu salih, kwamba huyu mwanaye Nuhu amefanya amali ambayo si njema. Kabla imamu hajajibu, faajabahu ahadul hadirin, aliyeulizwa ni imamu, lakini mmoja katika waliohudhuria akajibu haraka akasema, innahum ya'taqiduna anna Kanaan lam yakun al-ibnu al-haqiqi li Nuh. Kuna itikadi ya kwamba huyu Kanaani huyu aliangamia mwanaye Nuhu hakuwa ni mtoto wa kweli halisi wa Nuhu, inasemekana hivyo. Faqala al-imamu, imamu akasema kalla, sio hivyo. Laqad kana ibnuhu, alikuwa ni mwanaye, au laqad kana ibnahu, laqad kana Kan'anu ibnahu, walakinna lamma asa Allah, lakini alipomwasi Mwenyezi Mungu, nafahu an abihi, Mungu alimkataa kuwa ni mwanaye. Kadha man kana minna lam yuti llaha falaysa minna. Hivyo hivyo aliyekuwa na sisi Ahlul Bait kisha hakumtii Mwenyezi Mungu, yeye si katika sisi. Haya ndio maneno ya Imamu kwamba wafuasi wetu mkina nani? Kipimo cha wafuasi wa Ahlul Bait sio kuswali kuachia mikono, sio kuweka turba mbele, si kusema ashhadu anna aliyan waliyullah, si kusema Ali ni khalifa wa kwanza, si kusema yote hayo. We yaseme, lakini yote hayo ni kachumbari katika chakula. La msingi ni amal, kumtii Mungu. Shi'atuna man ataa Allah, wafuasi wetu ni nani? Ni wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna hatari, tunasoma aya hii, kuna hatari ya kukataliwa na Ahlul Bait kesho siku ya Kiyama. Mimi na wewe na mwingine. Unasema kwamba mimi ni katika wafuasi, aliyokuambia hatukutambui. Yale tunayasoma katika vitabu vya wenzetu. Tuliomba kwa jina lako, tulifanya kwa, lakini mimi sikutambui. Na tunapozungumza kuhusu kurudi kwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala faraja, miongoni riwaya zinasema miongoni mwa watu watakaopambana nao nani? Maulama. Alimu mkubwa amefanywa ni kibla, anaaminika, lakini ndio wa kwanza ambaye Imam Mahdi atapambana naye. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo kwa hakika, na ulinzi tunao mkononi, kuamua kubadilika tu, kuwa na amali njema, kwa sababu ndio kina sisi, na tunawasoma Ahlul Bait kila siku. Tuna mengi ambayo si ya Ahlul Bait, na kila Mungu anapokupa fursa ya umri ni rehma ya kwamba urudi nyuma. Kwa hivyo sote tunahusika katika hili. Kila tunapotaka kuwakaribia Ahlul Bait tufanye amali njema.
Katika visa ambavyo tumevitoa mara nyingi tutoe, kuna riwaya nyingi tutakomea hapa, lakini tukomee kwa kumalizia haya, kusement tu fikra ambazo tumekuwa tukizizungumza mara nyingi, za yule mfuasi aliyekwenda kwa Imam Jaafar as-Sadiq kama sikosei, akamwambia mimi ni katika wafuasi wenu. Imamu akamshuku, akamwambia umetoka wapi? Akasema nimetoka mji fulani, na kule tulipokuwa Masha Allah tuko wengi, si ndio lugha yetu eh? Masha Allah tuko wengi. Imamu akamuuliza, ayudkhilu ahadukum yadahu fi kisi ghairihi fayakhudhu ma yasha'u wala yamna'uhu, mmoja wenu anapokuwa na haja na shida huko mlipokuwa nyie wafuasi wetu, hivi anaweza kuingiza mkono wake kwenye mfuko wa mwenzake akachukua kadri ya haja yake, kisha yule ambaye jamaa ameingiza mkono wake kwenye mfuko wake asimzuie? Linafanyika hilo? Akamwambia hilo hatujaliona kwa hakika. Akamwambia basi nyie bado, nyie nini bado. Haya, na sisi vipi huku kwetu? Tuko mbali zaidi eh? Sisi sio kuingiza tu, zipo, lakini ukimwambia naomba na kuambia sina, sina, hali ngumu bwana, vyuma vimekaza. Wallahi ni sote utandawazi huu. Ndio maana tunasema mara nyingi sina sina, mara nyingine ni dua ile. Unaomba usipewe. Manake unazo unasema sina. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusikia. Kwa hivyo ni dua hiyo ya kuomba usipewe, akupokonye. Kwa hivyo hivi ndivyo Ahlul Bait walivyowafunza watu wao. Kwa hivyo jamaa, tujitahidi kuwa wafuasi wa Ahlul Bait. Kwa lugha nyingine tujitahidi kuwa mashia. Bado tuko njiani tunaelekea huko. Mungu atujalie inshallah tufike. Kesho tutaendelea, kuna riwaya inshallah ambazo zinazungumza mambo sampuli hiyo. Tukomee hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.